Naam, kando na hayo ni kuwa Kenya imepiga hatua kubwa katika juhudi za kuwawezesha wanawake kwenye sekta zote kupitia kuwapa ufadhili wa kifedha na nafasi za uongozi. Waziri wa Jinsia Aisha Jumwa alitoa mfano wa hazina ya Hustler ambayo kupitia kwayo wanawake zaidi wameweza kuanzisha biashara zinazonawiri. Jumwa ametoa wito wa juhudi za pamoja za kukabiliana na ongezeko la visa vya dhulma za kijinsia humo nchini.
Huku taifa hili likijiandaa kwa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake Ijumaa hii, Waziri wa Jinsia na Utamaduni Aisha Jumwa amesema kwamba ingawaje kanuni za thuluthi mbili ya uwakilishi wa kijinsia bado hazijafikiwa katika sekta mbalimbali, nchi hii imepiga hatua kadhaa.
Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Turathi, Jinsia Aisha Katana Jumwa yuko ndani ya studio.
Akiongea kwenye mahojiano ya kipekee na shirika la utangazaji la KBC, Jumwa alisema kumekuwa na ongezeko la idadi ya wanawake katika nafasi za uongozi kwenye ngazi zote za serikali na zile za kuchaguliwa.
Wale viongozi wa vyama vya kisiasa waangalie sana masuala ya kina mama na pia waige mfano wa Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye amejitoa na akasema kina mama wapewe nafasi ili wakaweze kujidhihirisha kwamba pia wana uwezo, na kweli wanajidhihirisha. Ukiangalia yale matukio ambao magavana wetu wanafanya wale kina mama hivi sasa, kwa kweli ni ya kutia nguvu.
Jumwa aligusia jukumu muhimu linalotekelezwa na hazina ya Hustler na ile ya kuwainua wanawake kiuchumi WFP katika kuwawezesha wanawake kiuchumi.
Tunatengeneza sheria ya Women Economic Empowerment kuhakikisha ya kwamba sisi kina mama hatuweki katika daraja ndogo tu ati pesa za kidogo kidogo za biashara hapa na pale. Hapana, tunataka kusonga. Hiyo sheria inataka tuifungue kabisa, wawe kina mama wana uwezo. Pengine wanapokopa mabilioni, hata sisi tukope mabilioni, tupewe hiyo nafasi na vigezo vikaweze kushuka kiasi. Kwa hivyo hiyo policy inakuja hivi karibuni, naamini pengine by June mwaka huu.
Katika juhudi za kukabiliana na ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia, Waziri Jumwa alisisitiza haja za kushauriana na wadau wote ukiwemo umma ili kupata suluhu za kudumu.
Ingawaje pia hii inahitaji watu wenyewe pia kuwa na self discipline kwa sababu utaona ya kwamba mengi yanafanyika kwa sababu ya watu tu kusema wanakuwa ati lured kwa sababu ya kutaka sijui pesa na nini. Kwa hivyo inatakana watu pia wawe makini. Zamani watu walikuwa wakidate, unaona wanaambiana like mimi naenda kuona mtu fulani so that kitu kikifanyika, rafiki yangu ameniaga kwenda kuona mtu fulani, huyo mtu fulani labda ndo angekuwa wa kwanza kuulizwa.
Sherehe za siku ya kimataifa ya wanawake zitaandaliwa Ijumaa hii katika kaunti ya Embu chini ya kauli mbiu kuwekeza katika wanawake ili kufanikisha maendeleo. Nancy Okware, Darubini.